Aya, oh, aya, easy, aya,
Mfalme wa utukufu yu hai leo, yu hapa leo. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tusalimiane wote hewani hivi.
Let us all greet each other by raising our hands.
Amena, amena. Kuna wengine tulikuwa na siku hatujaonana.
There are so many of us that we've had so much time we haven't seen each other.
Tulikuwa katika shughuli huku na huko.
We've been busy.
Lakini tukishafika mahali hapa wote tunakutana.
But when we are here,
Bwana asifiwe.
we are all together. Amen.
Kisha tunasalimiana kwa amani. Bwana Yesu asifiwe.
And so we all greet each other with peace. Praise the Lord.
Tena tunawakaribisha katika muda huu wa kusikia neno la Mungu.
And so we welcome you into hearing the word of God.
Ni muda mzuri sana wa kuyapata maneno ambayo ya kutupa kububujika
It is a wonderful time to receive the word of God that allows us to be filled and to continue in the spirit.
na kuendelea katika hali ya kiroho. Amena.
Amen.
Jana tulipokuwa hapa
And so yesterday when we were here,
tulipata maneno mazuri tena sana matamu.
we received such a beautiful word.
Yalikuwa maneno mazuri ya kutusaidia.
It was a word that was supposed to help us.
Aliyetufungulia alituambia tulinde sana mioyo yetu.
The opening word said to us that we need to guard our hearts.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa sababu hapo ndipo chemichemi zetu za uzima zinakaa.
Because that is where the rivers of life flow out of. Amen.
Aliyetuambia neno akatuambia ya nini kujikausha na mizigo?
And so the person that gave us the word, and they told us, why do you want to burden yourself?
Ya nini kukaa na mizigo yako?
Why do you want to sit with these burdens?
Na tumeshapata mtetezi.
And we have is someone who fights for us.
Kwa nini unakaa na manunguniko?
Why do you continue to stand and sit with worry?
Bwana tusaidie.
May God help us.
Yalikuwa maneno mazuri sana tena sana.
And so it was such a good word.
Basi tukishaleta mizigo yetu, tunazitayarisha roho zetu kuwa sawa na salama mbele za Mungu.
So once we bring our burdens, we want to open our hearts in front of God.
Na leo tunaanza kuongezea neno lingine
And today we are going to add to that word.
ya kukua kiroho,
When it comes to growth in the spirit,
kuukulia wokovu.
to grow in your salvation.
Bwana sifiwe.
Praise the Lord.
Tutaenda kuangalia neno sasa.
And so we are going to read the word.
Tuangalie neno katika Petro wa kwanza.
We're going to read in the first book of Peter, in the first letter of Peter,
Petro ule wa kwanza sura yake ya pili
chapter 2,
na mstari ule wake wa pili.
and we're going to read verse 2.
Tutasoma kipengele kimoja.
And we just read that one verse.
Kisha kiasi kidogo tutasoma Waefeso, uangalie
And then after that, we're going to read in Ephesians 5, chapter 5, verse 15.
5:15. Katakuwa mstari mmoja tena.
And even that will just be one verse.
Basi twende kusoma.
So let us continue to read.
Soma kwa Kiingereza,
And so I'll read in English the first letter of, and she will read in Swahili.
nitasoma kwa Kiswahili.
The first chapter of the first letter of Peter, chapter 2, verse 2. And like newborn babies, long for the pure milk of the word, so that by it you may grow in respect to salvation. Amen.
Amena. Kwa Kiswahili nasema hivi: kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamaneni maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Amena. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Neno la asubuhi ya leo linatuambia hivi: kama watoto wadogo, kama jinsi tunavyojifungua watoto wadogo.
And so the word today is telling us, like newborn babies, just like we can give birth to newborn babies, when you give birth to a newborn, you cannot give them porridge.
Ukijifungua mtoto mchanga, huwezi kumpa uji siku hiyo, anaweza akaharibika.
They can get sick.
Ukiwa na mtoto mdogo, ana chakula chake chenye kiko kilaini sana,
When you have a little child, they have a specific meal that they can have that is easy for them to consume.
kusudi kifuatane na hali yake ya tumbo,
Because of their stomach is not ready to digest things yet.
utumbo wake sio mgumu, ili upate kuchukua kila kitu.
It is not ready yet. That you can just give them anything.
Ndio maana neno linatuambia, kwa sababu neno ni uzima, na neno ni nguvu, na neno ni moto.
That is why the word tells us. Because the word is life. And the word is strength. And the word is fire.
Maana neno likikutana na kile ambacho hakikutani na kitu Ndani yake ni lazima kitaondoka.
Because when the word meets With something that is not alive, the word has to leave.
Ndio maana linatuambia tuyatamani maziwa yasiyogoshiwa.
That is why the word tells us that we need to desire the pure milk.
Yaani maziwa yasiyogoshiwa ni neno la Mungu.
The pure milk is the word of God.
Bwana tusaidie.
May God help us.
Jambo la kwanza,
So the first point I want to add,
tunapoleta mioyo yetu kwa Yesu, tunapokubali kuhubiriwa na tunasikia neno la Mungu, tunaupokea wokovu.
when we bring our hearts to Christ, when we accept to be preached to, and we hear the word of God, we accept the salvation.
Amena.
Amen.
Na ukisha kupokea wokovu, huyo wokovu una lazima ya kukufanya kuwa kuendelea.
And when you've accepted salvation, that salvation, it is supposed to allow you to continue on your journey.
Kama jinsi mtoto
Just like a child,
anapokuwa amelala, kitafika kipindi cha kukaa.
when they're sleeping, they get to a point where they want to sit.
Haleluya!
Amen.
Kitafika kipindi mtoto ataanza kutembea.
There's a point where the child wants to walk.
Hivyo hivyo sasa, katika neno la Mungu, mambo ambayo Mungu anayatamani, mambo ambayo Mungu anahitaji kwetu sisi, tukisha uchukua wokovu, Bwana anataka tupige hatua.
And just like that, when it comes to the Word of God, what God wants for us, what God desires from us, is that once we accept salvation, God wants that we make a decision, that we make a decision and start our journey.
Bwana asifiwe. Hakuna kitu kingine.
There's nothing else that God wants.
Unapoukubali wokovu,
When you receive the salvation,
basi Bwana anahitaji upige hatua nyingine,
God wants you to make the decision and continue to grow, continue to walk in your journey.
ongeza hatua. Kisha unapopiga hatua,
And after that, when you've made that decision to walk in your journey,
unakuwa umeyapatanisha mambo. Bwana asifiwe.
praise the Lord.
Ukianza kupiga hatua, unakuwa umepatanisha mambo ya kwako na kiroho.
Whenever you started walking on your journey, you have made alignment on your path of yourself and the spirit.
Sijui kama kuna mwenye ananielewa hapo.
I don't know if you understand me there.
Unakuwa umejipatanisha na Mungu.
When you have decided to commune with the Lord, when you decide to walk with God
Na ukishajipatanisha na Mungu katika zile kazi unazozifanya, Mungu hahitaji uwe mtu wa kubweteka.
in those things that you are doing,
Mungu hahitaji uwe mtu mlemavu.
so God does not want you to be someone who becomes disabled.
Kwa sababu ukikaa mlemavu kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho hutafaidi.
Because if you sit with a disability in the spirit, you will not be successful.
Bwana tusaidie.
May God help us.
Hutafaidi. Ndio maana unahitaji kupiga hatua
That is why you need to make a decision to walk in your journey, so that in the spirit, you can continue to grow.
ili katika ulimwengu wa roho uendelee kukomaa, uendelee kusimama.
You can continue to stand.
Na kusudi sasa,
And so the purpose
kusudi uonekane kwamba
is so that
umekomaa, ni lazima uyatofautishe mambo.
you can grow. That is why you have to differentiate things.
Bwana tusaidie. Ni lazima uyatofautishe mambo,
That is why you have to differentiate things.
kwa sababu ulipokuwa awali, kule tulikokuwa zamani,
Because where we were before, we did things of the dark.
tuliyatenda mambo ya giza, tuliyafanya mambo mengi ya gizani, lakini tukakubali kuichukua nuru.
We did the things of the dark. But we accepted the light.
Na tukishaingia katika nuru, inatupasa kuyatofautisha sasa mambo.
And when we've accepted the light and gone into the light, it is important for us to differentiate between the things of the dark and the things of the light.
Bwana tusaidie, tuyatofautishe mambo
May the Lord help us. We must differentiate of the spirit
ya rohoni na ya tuyapita yale ya zamani, ili tupate kukomalia wokovu.
and of the flesh, so that we can continue to grow in the spirit.
Na kukolea wokovu maana yake ni pale mtu
And so to accept salvation is when
anakuwa ametoka katika ufalme wa giza.
if someone has renounced and given up on the kingdom of darkness.
Unatoka katika ufalme wa giza unaingia katika ufalme wa nuru,
Salvation is when someone gives up on the kingdom of darkness and enters into the kingdom of the light.
na hapo unaendelea sasa kukomaa.
And in that point, you continue to grow.
Na ni lazima akili zako
And it is important that your mind should change.
zibadilike, mfumo wako
How you move should change.
ubadilike, kila aina ya matendo unayoyatenda ni lazima upige na upige chenje sana, uwe mwangalifu sana,
Everything that you, all of your behavior, your actions should change. So you can be careful.
kwa sababu usipokuwa mwangalifu hutakomaa, utadumaa, utakaa pale pale.
Because if you're not careful, you cannot grow. You can fall back. You will stay stagnant.
Ndio pale unakutana Mkristo, Unamaliza miaka mingi kanisani, lakini kusoma neno la Mungu imekushinda.
That's when you find A Christian has sat for years in church, but to read the Word of God, it is a problem.
Maana yake umedumaa, haukomai, kwa sababu neno ndiyo chakula, ndiyo maziwa yanayokupandisha na unakomaa urefu wako.
What the meaning? You have become stagnant. You have fallen back. You are not growing because the Word is the food. It is the pure milk that allows you to grow. That you grow
Ndio pale imani yako itapanda, ndio pale utakuwa na kuvumilia, ndio pale utakuwa na kusamehe, kwa sababu umekomaa.
and your faith can grow. And that's where you can have patience. And that's where you have forgiveness. Because you've grown up.
Bwana tusaidie.
May God help us.
Lakini usipokomaa kila kitu kitakukwaza.
But when you don't grow, anything can upset you.
Bwana tusaidie.
May God help us.
Ukiwa mchanga, mtoto ukimgusa tu hivi utakuta ametokwa na machozi, kwa sababu ni mchanga bado, hajui chochote.
When you are still a young baby, or a young baby, you just touch them. You can see them cry because they're still a child. They don't know anything.
Lakini ni lazima ukishakomaa, hata majaribu ya kuje, Bwana tusaidie, hata kuje changamoto za aina gani, utajikuta umesimama kwa sababu umeukulia wokovu.
But it's important that when you grow, even any temptation comes, even any problems come in any form, you find yourself standing because you have grown in your faith.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Katika kazi za Mungu hakuna wa kukutisha.
When it comes to the word, when it comes to the work of God, nothing can shake you.
Utajua msimamo wako unaosimama ni upi.
You know how to stand.
Utajua wewe ni nani.
You know who you are.
Utajua cha kufanya.
You know what to do.
Bwana tusaidie.
May God help us.
Basi na Mungu anaposema,
And so as God continues to speak,
akishatuambia kuukulia wokovu,
and when he continues to tell us about growing in faith,
kitu kikubwa zaidi tena Mungu anachokihitaji
another thing that's very important that God wants
ni kujua mapenzi yake.
is to know his will.
Ukae katika mapenzi ya Mungu.
Stand in his will.
Bwana tusaidie.
May God help us.
Ukikaa katika mapenzi ya Mungu, yaani unamuonesha Mungu kwamba uko unakomaa.
When you sit in the love of the Lord, in the will of the Lord, you show the Lord that you are growing.
Hakuna cha kukutikisa.
There is nothing that can shake you.
Unasimama imara.
You continue to stand firm.
Cha pili ni ujue, uzidi kujua upande wa upana wa upendo wa Mungu kwako.
And the second thing, you need to understand the width of the love that God has for you.
Ukishauanza kukomalea wokovu, ni lazima ujue upana wa Mungu ndani yako.
When you grow in your salvation, you need to understand the width of the love of God inside of you.
Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo mengi tu makubwa Mungu anayatenda ndani yako, na ni lazima umpe Mungu shukurani kwa sababu umeshatambua na kujua kwamba Mungu ni mkubwa sana kwa ajili yako.
There are so many things that God does inside of you. And there's so many, you need to give thanksgiving to God for all of it. Because you now know and understand.
Hapo umeanza kukomalea wokovu.
And that is how you grow in faith as well.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na cha tatu ni kwamba
And the third thing.
uzidi kujua nini ni kitu gani umekusudia ukipate baada ya kuingia katika ufalme wa nuru.
So the third thing is you need to understand what are you waiting for after entering into the kingdom of God?
Kuukomalea wokovu
To grow in the faith.
uzidi ni kuzidi
To grow in the faith is to continue to know what
kujua ni nini, ni kitu gani umekusudia kukipata
God has purposed you for or what he has purposed to give you after entering into the kingdom of light.
baada ya kuingia katika nuru. Inamaanisha nini?
What does that mean?
Ina maana ukishaingia na kuanza kukomalea wokovu,
When you've entered the salvation and you've grown in your faith,
ni lazima ujue mambo ya kifalme. Bwana asifiwe.
it is important for you to understand the kingdom, to understand the things of the kingdom, and to understand what are you going after.
Ni lazima uyajue mambo ya kifalme na ujue unafuata nini. Kama unajichosha, kama umeacha kazi zako, kama umeacha vitu vingine vya kufanya, lakini unaendelea kupambana kwa ajili ya huduma ya Mungu,
If you are making yourself tired, you've let your work go, you've left all of the other things that you want to do, but you continue to fight for the work of God.
unajisikia kwamba unatarajia kupata kitu gani?
What are you desiring to receive from the Lord?
Unajifikiri ndani yako kwamba utaweza kupata uzima wa milele.
What inside of you that you can gain eternal life.
Bwana tusaidie.
Amen.
Hicho kitakupa ushuhuri na kitakupa nguvu ya kuendelea kusimama na Mungu, kwa sababu kuna kitu unakitarajia na kuna kitu umeshakiona amekifanya.
And that will continue to strengthen you. That will continue to empower you to continue to stand with God. Because there is something that you are waiting for. There is something that you have already seen he has done.
Hapo ni aina ya kukomalia wokovu.
And that is one of the ways to grow in your faith.
Mtu ambaye anakomalia wokovu sio mtu wa kujichanganya.
So a person that can grow in faith is not someone who confuses himself.
Bwana tusaidie.
May God help us.
Ni lazima uache kujichanganya, kwa sababu mtu ambaye anakomalia wokovu hauwezi kupatanisha nuru na giza katikati ya kifaa kimoja.
It is important that you can stop confusing yourself. Because a person who grows in their faith, you cannot put the things of the dark and the things of the light. You have to pick one.
Haiwezekani.
You Cannot confuse them.
Ina maana unakuwa haujaanza kukomalia wokovu.
Because if you confuse them, you have not grown in your faith.
Unakuwa bado umekaa katika matendo ya giza.
You are still in the things of the dark.
Huwezi kuwa unakomaa.
You have not grown.
Ni lazima uachanishe.
It is important for you to let go.
Bwana tusaidie. Ni lazima uachanishe nuru na giza.
May God help us. It is important that you let go of the dark and the light.
Uyatembelee mambo makuu ya nuru, kwa sababu unautarajia siku moja kuiona nchi mpya.
That you go into the light and you walk into the things of the light. So that when you see that new kingdom, may God help us.
Bwana tusaidie. Ni lazima ufuate sana.
It is important to continue to walk.
Pigania kuukomalia wokovu.
Fight to grow in your salvation.
Usikae hapo hapo miaka 10, 20, 30 kanisani, haujaonesha matendo,
Don't be staying there. 10, 15, 20 years, 30 years. You have not even shown through your actions growth.
hakuna maua yanachomoza, hakuna chochote kinachomokea.
There is no fruit in you. There is nothing coming out of you.
Wewe unakaa tu hivyo, yani umedumaa, haujakomaa.
You're just sitting like that. You have fallen. You have not grown.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help.
Basi haya ndiyo maneno tumeyapata
And that's the word of God that we have received, so that God can continue to help us, so that we can continue to stand in faith, so we can continue to testify, to testify.
ili Bwana aendelee kutusaidia tuendelee kusimamia wokovu na kuusemea, kuutetea. Bwana tusaidie.
Amen.
Kutetea wokovu ni pale ambapo unakubali kujitoa.
To testify of our salvation. When you testify of your salvation, you have decided to fight for your salvation.
Wengine wamelala, wewe hautalala.
Other people are sleeping, but you are not sleeping.
Wengine wamepumzika, wewe upo unapambana na kazi za Mungu.
Other people have rested, but you are not resting.
Yaani unautetea wokovu, na hapo ndipo unaonesha tunda mbele za Mungu la kukulia wokovu.
You continue to fight for your salvation. And that is when you continue to show the fruit of God, of the Spirit in you.
Bwana Yesu asifiwe.
May the Lord be blessed.
Basi asubuhi ya leo, hili ndilo neno ambalo tumelipewa.
So on this day, this is the word that we have been given.
Tuangalie sana, usikae nafasi ile ile.
Let us look. Don't just stay stagnant.
Piga hatua, achanisha nuru na giza ili ukubalike.
You need to decide. Let the dark go so that you can be received.
Na Mungu anafurahia mahali pale anaona unavyokomaa, unavyoendelea kukomaa kiroho, unavyoendelea kusimama katika wokovu.
And God is blessed and happy when he sees you grow in the Spirit. When you continue to stand in salvation, all of the things that are stopping you, you know all of those things that are stopping you and restricting you from growth.
Yale yote ambayo yanakuziwia, unayajua yale ambayo yanakusababishia kutokupanda na kuinuka. Mwambie Mungu siku ya leo, nimeachanisha, nimeacha giza, ninaendea katika nuru.
You need to tell God, God, I'm letting it go. I've let the light, I've let the dark go.
Na Bwana atubariki wote.
I'm going in the light. And may God bless us.
Amen.
Amen.
Tunakushukuru Mtakatifu, uinuliwe, maana wewe ni tosha.
Hallelujah.
Wewe ni mwanzo wa wokovu na utakuwa mwisho wa wokovu.
God, we are so thankful, God, that you allow us.
Tunashusha roho hizi mbele zako. Tumekubali jioni ya leo, asubuhi ya leo, tumeamshwa kwa neema, tumeshuka hapa sisi wote tumekusanyika. Tunaomba neema yako na ukuu wako uendelee kutusimamisha kiroho. Kubali kushughulikia kila roho iliyokuwa hapa. Kubali kuisimamia kila roho ambayo imekubali kutii na kusikia neno. Ni ndani ya jina la Yesu tunaomba tukiamini. Amen.
Amen.